J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukualika kwenye Sports Info kuweza kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Makibode Sabor Machine Ball Computer. Niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima aweze kunitazama kwa uzuri kabisa. Kama ambavyo tunafahamu mambo ni mengi kweli kweli. Jana tulishuhudia kamati ya bodi ya ligi kuweza kutoa adhabu mbalimbali kwa mwezi wa 10, namna ambavyo kwa mwezi wa 11 namna ambavyo zimetolewa. Mbali na adhabu hiyo, Khalid Aucho mchezaji wa Young Africans amefungiwa michezo mitatu kwa kosa kuweza kumpiga kiwiko Ibrahim Ajib Migomba. Mbali na hilo, tumeona Kibu Dennis ameweza naye kupigwa faini pamoja na wachezaji wengine na timu kiujumla Yanga ameweza kupigwa faini. Lakini mbali na hilo, kama ambavyo tunafahamu, leo Taifa Stars yuko uwanjani nchini Morocco katika dimba la Marrakesh kuweza kupepetana na Niger fainali za kuweza kufuzu michuano ya kombe la dunia 2026. Tuko na dau wa soka kuweza kuzungumza haya yote, tutaweza kufahamu hapa hapa. Kaka, habari za saizi?
Habari ya asubuhi hii ni nzuri. Vipi mlivyoamka na nyinyi?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaona kimvua mvua Dar es Salaam hakikati kimvua.
Hii ni neema lakini miundombinu mibovu. Hii ni neema lakini miundombinu ni mibovu. Ndio maana tunapata kuona kero. Lakini kama ingekuwa miundombinu safi, mbona tungekuwa tunaishangilia tu hii.
Sawa sawa. Kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani, mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba. Ni mshabiki wa Simba kama kofia yangu inavyoonyesha. Kwa hiyo sijajua kwamba ulikuwa unataka kulenga nini hapo.
Sasa tuanzie hapa. Tumeona Kibu Dennis ameweza kupigwa faini ya 500,000 baada katika mchezo wa dabi, baada ya kufunga ile bao la kurejesha, akaenda upande wa mashabiki wa Yanga na akaonesha ishara kama anawaziba midomo hivi ya kushangilia. Ameweza kupigwa faini ya 500,000. Wewe umeipokeaje hii?
Kanuni ndo ambayo kwa imesababisha ionyeshe hivyo, lakini yeye mwenyewe wala hakufikiria hayo. Aliamini kwamba mimi ni furaha yangu na ionyeshe, kumbe ipo nje ya kanuni na taratibu. Lakini sasa kwa sababu ishakuwa ni adhabu, basi wa react yeye mwenyewe ndio kupiga kelele wa kusema mimi nimeonewa au sijaonewa, lakini sisi tutasemaje? Kwa hiyo kama ni faini ikapigwa 500,000 na kama uwezo upo wa kulipa basi alipe tu. Maisha yetu ndio yaendelee, ila atakuwa akajifunza jambo.
Sasa kwa upande wa Young Africans, Khalid Aucho amefungiwa michezo mitatu baada ya kuweza kumpiga kiwiko Ibrahim Ajib Migomba. Young Africans, Khalid Aucho ni mchezaji ambaye tegemezi. Tumeona mechi nyingi zaidi ambazo amecheza, anacheza ndani ya dakika 90. Unadhani watakwenda kuathirika vipi Young Africans kumkosa Khalid Aucho?
Kwanza mimi kuhusu Khalid Aucho siongei kimapenzi kwa sababu yeye yuko Yanga. Lakini adhabu ilikuwa takiwa ianzie pale pale uwanjani na kadi nyekundu. Kwa sababu tendo alilofanya liko nje ya utaratibu kwa kweli. Umeelewa vizuri? Ni mchezaji mzuri ambaye kwa anaweza akaiathiri timu yake kwa kiasi fulani. Hata kama wenyewe wanasema wana uwezo, akiingia mtu akitoka mtu kaingia mtu. Umeona? Lakini mimi bado namuongelea yeye kuhusiana na tatizo alilofanya. Adhabu yake ilikuwa takiwa ianzie pale pale. Ale kadi nyekundu, alafu ndo hivyo vikao vya bodi vilivyokaa viangalia adhabu gani nyingine ya kumpa. Akafanya kitendo sio cha kiungwana. Hata yeye mwenyewe pia hapo alipo anajijutia kwa kitu alichokifanya. Alitakiwa aombe radhi. Umeona? Lakini sasa siwezi kumsemea kwa sababu ndio kazi yake, itafanyaje sasa? Lakini alichokifanya sio kitu poa. Umeona vile? Afadhali hata makosa kina Kibu Dennis kwa sababu ilikuwa ni furaha zaidi. Lakini sasa ile ilikuwa sio furaha kwake. Ile ameharibu. Unakwenda kumuumizaje mwenzako kwa sababu mimi hata sijui nizungumziaje, lakini nasema kalifanya kosa kubwa sana. Adhabu yake ilikuwa inatakiwa ianzie na kadi nyekundu. Hata kama ingekuwa ni mchezaji wa Simba katafanya tendo lile, alikuwa anatakiwa adhabu yake ianzie na kadi nyekundu. Kwa sababu mpira sio vita, mpira ni furaha. Na hii ni kazi. Umeona, ukimuumiza mwenzako maana yake umemsimamishia ugali wake. Kwa hiyo hilo nadhani ndio maoni yangu yako hivyo.
Sawa, Yanga watakwenda kuathirika vipi kwenye mchezo wa Mtibwa Sugar, kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, maana watamkosa Khalid Aucho?
Hapana, mimi kwa upande wa Yanga bwana kwamba kuna mechi ambazo kwa Khalid Aucho kucheza na Yanga imeshinda. Sasa ile ni mechi nyingine. Sijajua kocha kama fundi yeye atafanyaje. Yeye mwenyewe ndo anaelewa jinsi wachezaji wake walivyo. Sababu mfano kama angekuwa kaumia, acha tu na masuala ya adhabu. Angekuwa kaumia, ina maana Yanga itaathirika. Ndio maana timu ikawa na wachezaji wengi. Kocha mwenyewe anajua jinsi ya kufanya mpaka timu yake ipate matokeo. Mimi siongelei mapenzi kwamba Yanga itafungwa au itaathirika, hapana. Mimi ninachokizungumzia ina maana kwamba kocha yeye mwenyewe ni fundi na anajua Aucho hayupo, aidha aumie au adhabu, Atafanyaje timu yake ipate matokeo.
Sawa sawa. Mbali na hilo, tumeweza kushuhudia adhabu kwa upande wa Simba Sports Club. Mlichelewa dakika takribani 4 kuweza kuingia uwanjani, wachezaji walichelewa katika mchezo wa dabi na mmeweza kupigwa faini, na Young Africans pia wameweza kupigwa faini baada ya kuweza kupitia mlango wa nyuma, faini ya shilingi milioni 5. Unajua hizi taratibu namna ambavyo walikuwa wanafanya huenda zilisababishwa na nini katika mchezo wa dabi?
Unajua, kwanza mimi kuna kitu kimoja nataka nikionyeshe mfano ili unielewe. Hii Tanzania mpaka ikaja kafikia kuwa kama Marekani, basi Marekani itakuwa peponi. Sijui utakuwa umeelewa vizuri. Yaani bado tuna ujinga. Yaani sisi bado ni wajinga, ushirikina tumeutanguliza mbele kuliko hata mpira. Umeelewa? Kwa sababu timu iliyojiandaa vizuri ndio timu inayopata matokeo. Umeelewa? Lakini sisi tumetanguliza ushirikina. Hivi unachelewa kwa dakika 4 maana yake nini? Au dakika 5 unachelewa. Una sababu gani ya msingi na kufanya wewe uchelewe? Wakati kulikuwa hakuna mvua, umeona hali ya hewa ilikuwa imetulia shwari kabisa, barabara miundombinu ilikuwa safi, timu zetu zina escort. Labda tumsingizia leo escort basi kwamba kaichelewesha timu, lakini ilikuwa haina sababu, muda wao wenyewe wanafahamu. Alafu bado Yanga mimi nawalaumu, timu kubwa. Haya mambo ya kupita milango ya chooni sababu yake ni nini? Tunajidhalilisha sisi wenyewe katika ligi yetu. Alafu leo tunasema eti ligi ya Tanzania bora nafasi ya 5 Afrika. Yaani ubora wenyewe ndio huu wa kupita milango ya nyuma. Ubora wa ligi hii mimi bado najiuliza unatoka wapi? Timu zetu zinapita milango ya nyuma. Hatuna marefali wa kafu. Wanachezesha mechi za kafu. Umeelewa vizuri? Bado vilabu vyetu wachezaji tunafanya kuwa boost kwa kutumia rushwa na kuonga na ushirikina. Leo hawa kina Chama sio kina nani walikwenda Morocco kule walishindwa kwa sababu mambo haya kubebwa bebwa haya, mambo haya kufanywa fanyiwa haya ndio yani kwao ni rahisi. Nasemaje? Tubadilike. Umeona soka linatakiwa liendelee. Tusitaki vizazi vyetu vinavyokuja, tuwaonyeshe mfano sisi wenyewe. Umeona, tuendeni kwa wakati. Matokeo yapo, umenifunga 5, umenifunga 10, lakini twende kwa mtaratibu uliokuwepo. Sio mambo ya kupita pita nyuma ya uwanja. Umeona vizuri? Mimi naona bado tuko washamba sana. Yaani bado tuko wajinga kiasi kikubwa. Yaani hao ndio maoni yangu. Yaani Simba, Yanga wote ambao kwa na matatizo tu. Wanawaza ushirikina. Sasa maana yake nini? Kama nafasi ya waganga basi tusajilini waganga waingie uwanjani wacheze mpira. Umeona vile? Kuliko mmesajiliwa nyinyi mnaaminiwa alafu bado mnatafuta mambo ya kishirikina. Angalia Azam ile pale jinsi ilivyo. Ile Azam mimi watu washindwa kunielewa. Yule Yusufu Bakhresa hahitaji mambo kama haya. Amekwambia nimekusajili kwa mshahara wako ni milioni 10. Umeelewa vizuri? Cheza mpira wako uliokuleta hapa. Ndio maana kwa timu ile haipati matokeo mazuri. Kwa sababu haina mambo ya figisu figisu. Hizi timu zetu za Simba na Yanga zinatafuta matokeo kwa kutumia figisu figisu. Umeona vizuri? Matokeo anayopata Azam ingekuwa ni Simba na Yanga, sasa ingekuwa kukaliki. Kwa sababu yule pale anasema cheza mpira. Umeona, mimi nimekusajili, nimekuamini, ingia uwanjani. Litakalotokea basi cheza kwa nidhamu yako yote. Ndio maana unakuta Azam kashinda, Azam kafungwa, kafungwa kihalali. Lakini ya mambo ya kutaka kuwasaidia hao wachezaji maana yake ni nini? Basi nalo Yusuf naye awasaidie. Umeona, ili tuone itakuwa ni soka gani. Sasa soka la kishirikina basi litakuwa hili.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.